Shida mkabidhi yeye, kwani yeye ni mnyenyekevu. Njoo kwake Yesu, njoo rafiki, njoo na mizigo ulonayo, atakusafi na kusamehe. Njoo kwake Yesu, njoo rafiki, njoo na mizigo ulonayo, atakusafi na kusamehe, utakuwa huru.
Mzigo wake Mwokozi ni mwepesi, hata nira yake ni laini, wala hutochoka, utafurahia, yeye atakupumzisha. Wakati ni usisubiri kesho, kwani kesho yako huijui. Amua sasa umfuate Yesu, maisha yatakuwa kamili. Mwokozi ni mwepesi, hata nira yake ni laini, wala hutochoka, utafurahia, yeye atakupumzisha. Wakati ni usisubiri kesho, kwani kesho yako huijui. Amua sasa umfuate Yesu, maisha yatakuwa kamili.
Njoo kwake Yesu, njoo rafiki, njoo na mizigo ulonayo, atakusafi na kusamehe, utakuwa huru. Njoo kwake Yesu, njoo rafiki, njoo na mizigo ulonayo, atakusafi na kusamehe, utakuwa huru. Njoo kwake Yesu, njoo rafiki, njoo na
Wimbo mzuri wake Musa na Mwana-Kondoo, nina imani ipo siku nami nitaimba, ukiongozwa naye Yesu yeye mwenyewe, nina imani hata wewe utakuwa pale. Wimbo mzuri wake Musa na Mwana-Kondoo, nina imani ipo siku nami nitaimba, ukiongozwa naye Yesu yeye mwenyewe, nina imani hata wewe utakuwa pale. Nami nitapiga tarumbeta, nitapiga zeze, nitapiga hata na kinanda bila kufundishwa. Ninajua hata na kinubi pia nitapiga, Yesu mwenyewe akiongoza wimbo huo mpya. Nami nitapiga tarumbeta, nitapiga zeze, nitapiga hata na kinanda bila kufundishwa. Ninajua hata na kinubi pia nitapiga, Yesu mwenyewe akiongoza wimbo huo Wameyashinda mabaya yote ya duniani, na watu watauliza hawa ni nani? Yesu mwenyewe atajibu, ni wateule waliotoka katika dhiki za dunia, wameyashinda mabaya yote ya duniani. Nami nitapiga tarumbeta, nitapiga zeze, nitapiga hata na kinanda bila kufundishwa. Ninajua hata na kinubi pia nitapiga, Yesu mwenyewe akiongoza wimbo huo mpya. Nami nitapiga tarumbeta, nitapiga zeze, nitapiga hata na kinanda bila kufundishwa. Ninajua hata na kinubi pia nitapiga, Yesu mwenyewe akiongoza wimbo huo mpya. Nami nitapiga tarumbeta, nitapiga zeze, nitapiga hata na kinanda bila kufundishwa. Ninajua hata na kinubi pia nitapiga, Yesu mwenyewe akiongoza wimbo huo mpya.
Wapungieni hata mikono, mbona tuna wivu hivyo? Unapunga kwa mkono basi, unapunga hata kinafiki tu huko. Sio lazima upunge hivyo wakakuona. Kuna mtu anakuwa tu mnafiki unapiga sasa hivi. Asa mtakuja mnanishawishi niwaite kwenye makambi. Kama nafikiria hivi niwaone makambi yangu pale Nkome, sijui niwaite. Kuna namna mmenikuna moyo. Wanaosema niwaite, kuna watu wanasema hamna kitu hapo. Kuna watu wanapinga mpaka ukweli. Lakini basi ndio hivyo. Mungu awabariki sana. Kuna jamaa mmoja ana macha ninapomuona kana kwamba moyoni mwake anasema akija Yesu mimi lazima niende. Kuna watu wanaimba wanaona kabisa ushafika mbinguni na matendo pia. Siimbe tu kaacha na mambo mengine. Sasa niwaambie kitu kimoja. Muda wetu umetukimbia sana. Ninaomba nitakaoita tuimbe wimbo mmoja mmoja ili tukimbizane na tukio. Unajua hapa tumekuja kutafuta pesa pia. Uzinduzi ni chenchi. Wengine muda ukishaenda wanakimbia wanaondoka na chenchi. Sasa Koti C kimbia hapa, ukimaliza Malaika, wakimaliza Bondeni, Sengerema vijana mtakuja. Nimemaliza yani hapo. Tukimaliza atakuja mchungaji kwa utambulisho, atatambulisha na kwaya yake. Watapiga viwili vitatu, wataenda kujiandaa, nitaita tena. Kwanza ngoja. Koti C, Malaika Bondeni. Alafu mchungaji ataita kwaya yake. Wakimaliza wakati wanaenda kujiandaa, watakuja Sengerema na mtakuja. Karibuni. Vipi baba? Unataka nikukaribishe mpaka stejini? Haya, karibu mtu wa Mungu. Jamani, kama umeshindwa kupata hata karama kweli, karama hata ya kusema amina hauna. Sasa mbinguni utaenda kufanyaje? Kuimba haupo, karama ya kuhubiri haupo, basi hata ya kusema amina hauna. Jamani, kwanza pungeni kwa ajili ya watu wa Mtakatifu Petro. Hapo bado kidogo na mimi niliunge hapa, nikasema nitaharibu step. Watu wameshajifunza vitu vyao, nitakujaga kuharibu ma MC wengine tunaonekana tuna mbwembwe. Basi bwana, karibuni.
Moja. Angalia wote hapo.
Kutumika shambani mwake, tuifanye tungali hai. Tumika mudani huu, ni wito wa Bwana Yesu, ahitaji watu wa kutumika shambani mwake, tuifanye tungali hai.
Hapana.
Hello.
Eh? Sasa mtu akunani, yani hapo mimi niko busy hapo sio mhusika. Mimi mgeni.
Nakumbuka ahadi yako uloiacha duniani, kwamba utarudi kunichukua na kwenda juu mbinguni. Nakumbuka ahadi yako uloiacha duniani, kwamba utarudi kunichukua na kwenda juu mbinguni. Ya dunia tutayasahau, yale yote yatusumbua, yatuumizayo moyo, yote yatakwisha. Ya dunia tutayasahau, yale yote yatusumbua, yatuumizayo moyo, yote yatakwisha.
Muongezee mziki anaomba. Ongeza.
Ya dunia tutayasahau, yale yote yatusumbua, yatuumizayo moyo, yote yatakwisha. Ya dunia tutayasahau, yale yote yatusumbua, yatuumizayo moyo, yote yatakwisha.
Yaani mwanangu nashindwa kugeuka. Andaa zile nani? Andaa zile kati zile wewe unatupia ni kinani? Eh? Andaa zile kati sasa. Nirudi. Yaani zile kati wimbo ukiisha ndio natupia.
Imeandikwa, enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote. Ni nani leo aliye tayari kwenda? Imeandikwa, enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote. Hivi ni nani leo aliye tayari kwenda? Nasema nitakwenda, nitakwenda, nitume popote unapohitaji, nitakwenda, Yesu, nitakwenda kukutumikia, nipe uadilifu katika kazi yako. Nitakwenda, nitakwenda, nitume popote unapohitaji, nitakwenda, Yesu, nitakwenda kukutumikia, nipe uadilifu katika kazi yako. Tangu siku zile za kale Mungu mwenyewe aliposema, tukahubiri Injili kwa kila mtu. Kila aliyeipokea Injili naye hana sababu ya kuwahubiri wengine wamjue Mungu. Tafakari, jiulize tena, fikiria, ni wangapi umewaleta kwake Yesu? Fanya haraka
Changanyikiwa, kila anayeimba anasema huyu ndo aje makambi nini? Akimaliza mwingine anasema ni huyu tena. Sasa kila mtu anatamani mwalika kwenye makambi, ishachanganyikiwa. Sasa hiyo si itakuwa tena si kambi ya mbinguni tena hiyo. Hiyo ya kuja wote hiyo ni makambi ya mbinguni, tujitahidi tuwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hakuna kitu kinacholeta mvuto kama uimbaji. Uimbaji ni moja kati ya mambo muhimu ambayo, na huduma ya uimbaji hata mbinguni itaendelea. Yaani huduma nyingine zitakoma duniani, lakini huduma ya nyimbo itaendelea mpaka mbinguni. Niwahakikishie tu, Koti C, Malaika Bondeni, Sengerema vijana, na mtakuja ninyi, mtarudia tena kukamilisha nafasi yenu ya nyimbo mbili. Mimi najua wanakwaya alivyo, anasema aka jamaa kafupi aka kametupa moja moja aka. Kuna wengine washaanza kunilaani laana ndogo ndogo, mshindo katika jina la Yesu. Kuna kikundi au kwaya ambayo sijaiita. Ukiacha hao, wakati huo Pastor Brian anajiandaa kuwatambulisha watu wake. Baptist kwaya, Baptist Mwabayanda hawajafika. Sawa, basi nimebakia na Sengerema vijana pamoja na vijana mtakuja. Pastor Brian, karibu kwa ajili ya utambulisho pamoja na kutuletea watu wa mission waliotukusanya hapa. Huyu ni Pastor Brian, ni rafiki yangu sana. Kijana smart, hajaoa. Namtangazia hajaoa. Na mimi pia msinisahau kwenye ufalme wenu, pia sijaoa. Unaweza ukampigia mwenzako debe, kumbe ya kwako inadoda. Na mimi bado kijana mbichi kabisa wa Yesu. Karibuni, milango iko wazi. Ila mje kwa utaratibu. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mgeukie tu. Nimesema mgeukie, usimwambie lolote. Wewe mgeukie, alafu mwambie una hela. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli ninawashukuru wote waliokuja na mmependeza to the maximum. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hata kama umerudia nguo ya Sabato ya jana, basi jiangalie na useme basi nichukue fursa hii kwa sababu tuko nje ya muda, niwaalike viongozi wote wa kanisa, wale ambao wako katika baraza waje hapa mbele kwa ajili ya utambulisho. Wote ambao ni kiongozi wa kanisa, ninaomba utembee hapa mbele kwa ajili ya utambulisho. Wazee, makarani na ofisi nzima ya mchungaji na viongozi wa baraza waje hapa mbele. Na wakati huo mwenyekiti wa kwaya yeye ndiye atakayetambulisha kwaya yake, na kwa hiyo ninaomba na wale viongozi wote wa kwaya waje hapa ili tuweze kuwatambulisha, na baada ya hapo tukio la uzinduzi liweze kuanza. Naombeni tu tusimame hapa viongozi wa kanisa. Amen. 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 Hawa wanaokuja ni viongozi wa kanisa katika baraza la kanisa la Waadventista wa Sabato Mission. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Kuweni tu wa kweli, unajua wamependeza hawajapendeza? Basi nianze mkono wangu wa kushoto ambapo kwenu itakuwa ni mkono wa kulia. Huyu hapa anaitwa James Mayunga, ni mzee, ni miongoni mwa wazee wa kanisa, lakini pia ndiye kaimu mchungaji ambaye ni msaidizi wangu katika eneo ninalochunga. Na mzee anayefuata anaitwa Mzee Boaz Lumbe, yeye pia ni miongoni mwa wazee Wa kanisa hili la Mission. Nitaruka watu wawili, nitakuja mpaka kwa mzee Pascali. Labda upunge tu mkono. Huyu pia ni mzee wangu wa kanisa. Kanisa la Mission lina jumla ya wazee watatu. Huyu anaitwa mzee Pascali, yeye pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa. Na niliporuka naanzia hapa. Huyu anaitwa mzee Bwimbo, yeye ni mkuu wa huduma katika kanisa hili. Mkuu wa huduma, kama tungekuwa kule mtaani tungesema labda yeye ndiye katibu mwenezi wa kanisa. Haleluya. Kwa hiyo hiko ndo cheo chake. Huku kwetu tunaita mkuu wa huduma. Huyu hapa ni mwalimu wa kwaya, naamini Justinian atakuja kulizungumzia vizuri katika sehemu ya viongozi wa kwaya, lakini yeye pia ni mratibu wa mziki katika kanisa letu. Na rafiki hapa anayefuata, yeye ni katibu wa huduma katika kanisa hili la Mission. Na anayefuata yeye ni shemasi mkuu anaitwa Mzee Kuyela, ni shemasi mkuu wa kanisa hili la Mission. Na hapa tunayemuona yeye ni mchungaji anaitwa Pastor Mazemle, na kwa sasa amestaafu. Kwa hiyo alipostaafu akawa anaishi maeneo haya. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa viongozi, yeye yuko katika nafasi ya uwakili, yeye ni kiongozi wa uwakili wa kanisa hili la Mission. Lakini mama hapa anaitwa Mama Ana Lusato, yeye ni muazini mkuu, mtu ambaye anahusika na masuala mazima ya fedha. Katika ofisi yake ya uazini anashirikiana na watu wawili, yuko Mama Juliana, lakini pia tuna Mrs. Odunga. Hawa ni waazini wasaidizi ambao wamekuwa wakimsaidia. Na huyo ambaye anayefuata anaitwa ni Madam Joyce, yeye ni karani wa kanisa au katibu wa kanisa hili la Mission. Na huyu anayefuata anaitwa ni Elda Odunga, yeye ni mkurugenzi wa shule ya Sabato. Katika kanisa la Wasabato tunakuwa na kitu kinaitwa shule. Kwa hiyo kwa wale wageni, huyu ndiye mkurugenzi wetu. Na mara baada ya hapo sasa nimkaribishe Justinian, pia ni mkurugenzi wa shule ya Sabato katika level ya kimtaa. Na mara baada ya hapo nitambulishe au nitambue uwepo wa washiriki wote wa kanisa la Mission mahali walipo wakasimama.
Alipo, yani siwezi
Washiriki wa Mission, simameni mahali mlipoketi. Mungu awabariki sana. Na mara baada ya hapo sasa nimkaribishe kiongozi wa kwaya aweze kutuletea utambulisho ili program zingine ziendelee. Karibu mwenyekiti Justinian. Justinian ni mwenyekiti wa kwaya, lakini pia ni karani mkuu wa kanisa hili Mission.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, karibuni sana. Tunafurahi kuwa pamoja nanyi, lakini pia mmependeza sana. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana. Basi bila kupoteza wakati, naomba nilete utambulisho wa viongozi wetu wa kwaya. Ninaona hapa mbele wako wachache, lakini naomba nitambue uwepo wa kiongozi wa mambo ya kiroho. Tafadhali punga mkono, anaitwa Julius Matokeo. Bwana akubariki sana. Lakini katibu atakuwa anamalizia majukumu mengine, lakini hapa pia yuko katibu, tafadhali tupungie mkono. Huyo ndiye katibu wetu wa kwaya. Bwana akubariki sana. Tunaye mkuu wa mawasiliano wa kwaya, mkuu wa mawasiliano ya kwaya, tafadhali punga mkono, anaendelea majukumu kule. Bwana akubariki sana. Lakini pia tunaye makamu wa mwenyekiti wa kwaya, Esther Isaya, tafadhali punga mkono. Asante sana jamani, simpatie amina. Asante sana. Lakini tunaye mkuu wa mambo ya kiroho wa kike, nadhani pia atakuwa anaendelea majukumu, lakini wako wakuu wa mavazi pia wa kike na wa kiume. Bila kupoteza wakati, mimi ni Justinian, ndiye mwenyekiti wa kwaya. Bwana awabariki sana. Karibuni sana, tunajisikia faraja na amani kuwa pamoja nanyi. Bwana awabariki.
Na mara baada ya utambulisho huu nirudishe kwa MC kwa ajili ya programu nzima ya uzinduzi. Mungu awabariki sana.
Oya, nageuka, nageuka, nageuka. Niibieko huku tu kwa nguvu hivyo hivyo nilazimishe.
Nimeilazimisha hii. Na ama kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni jamaa yangu, lakini nashangaa hajanitambulisha. Sijui ni wivu. Anaona nimekamata jukwaa, anaona kama nampoteza hivi kwenye reli. Anaona nibanie. Jamani, naitwa Mchungaji Gwirisha Mjema wa mtaa wa Nkome. Usipotambulisha unajitambulisha mwenyewe. Jamani, punga kama una furaha. Niwaite kwaya ya Mission, karibuni hapa. Njooni haraka haraka. Mtarudi ni ile yenyewe ya kumachi. Ni sasa hivi tu njooni. Wana kwikwi yao. Nimepigwa shajipanga mistari miwili watakao machi. Hawataki mchezo. Njooni mpate nyimbo mbili kwanza. Alafu mtaenda. Mkirudi ndio tunarudi vizuri sasa. Jamani, simseme amina kwa kwaya Mission. Wapungieni mikono. Tukio ni kubwa sana, wapeni heshima yao jamani. Najaribu kuangalia angalia kwa makini, huenda nikapeleka habari njema huko Nkome huko.
Mnyama.
Wataimba nyimbo mbili mfululizo.
Wanapita huku na huku.
Wataimba nyimbo mbili afu wataenda. Wakitoka sasa nitaweka utaratibu mwingine vizuri.
Ai, wangeshuka hadi hapa chini. Eti wana. Wangeshuka hadi hapa chini. Wangeshuka na chini chini hapa. Wangeshuka na chini chini hapa. Hapo hapo tawanyikeni tu. Hai, mko wengi mno. Mko we dogo, kaa hapo katikati, unakaa huko, nani atakuona? Unakaa nyuma ya wakubwa. Eh?
Niliposikia sauti ya Bwana ikiniita kwa upendo, sikukawia kuitika, niliondoka nikamwandama Bwana. Niliposikia sauti ya Bwana ikiniita kwa upendo, sikukawia kuitika, niliondoka nikamwandama Bwana. Nitamwandama Mwokozi wangu aliyenitoa pale utumwani, kama Bartimayo kipofu wa Yeriko, nilimtafuta Bwana nikampata. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu.
Sauti ya Bwana akikuita kwa upendo, fungua moyo wako Yesu aingie upate kuokolewa. Unaposikia sauti ya Bwana akikuita kwa upendo, fungua moyo wako Yesu aingie upate kuokolewa. Mpe nafasi Mwokozi Yesu, yeye ndiye mfariji wa hakika. Masumbuko yote aliyabeba Yesu, ili tupate uzima wa milele. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Piga mbiu, tangaza injili yake Bwana Mungu Muumba kaagiza, leta mmoja kila mwaka tunza, hubiri habari njema kwa wote, peleka neno penyeza kote kote, hata vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu mkawavute, timizeni agizo la Bwana. Piga mbiu, tangaza injili yake Bwana Mungu Muumba kaagiza, leta mmoja kila mwaka tunza, hubiri habari njema kwa wote, peleka neno penyeza kote kote, hata vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu mkawavute, timizeni agizo la Bwana. Peleka neno, peleka injili yake Bwana Mungu amekwisha kuagiza, sikia sauti yake Bwana Yesu, ukawafanye kuwa wanafunzi wa Yesu. Peleka neno, peleka injili yake Bwana Mungu amekwisha kuagiza, sikia sauti yake Bwana Yesu, ukawafanye kuwa wanafunzi wa Yesu. Tuwavute waje kwake Bwana Yesu, timizeni agizo lake Mungu, tangaza neno la wokovu wake, ingieni nyumba kwa nyumba ndugu, msichague wala msibague, matajiri wala masikini, ili wote wapate kuokolewa, timizeni agizo la Bwana. Tuwavute waje kwake Bwana Yesu, timizeni agizo lake Mungu, tangaza neno la wokovu wake, ingieni nyumba kwa nyumba ndugu, msichague wala msibague, matajiri wala masikini, ili wote wapate kuokolewa, timizeni agizo la Bwana. Peleka neno, peleka injili yake Bwana Mungu,
Mnakuja kuwasupport kidogo
sikia sauti yake Yesu, ukawafanye kuwa wanafunzi wa Yesu.
namna hiyo.
Peleka neno, peleka injili yake Bwana Mungu amekwisha kuagiza, sikia sauti yake Bwana Yesu, ukawafanye kuwa wanafunzi wa Yesu.
Unapiga taratibu, usipige zile nyingi.
Peleka injili yake Bwana amekwisha kuagiza, sikia Bwana Yesu.
Kuna Moja ni bandika bandua. Wakimaliza sasa ndio tunawaleta hiyo yenyewe sasa. Amina, amina, mbarikiwe sana. Wapeni amina kwa nguvu. Wapungieni mikono. Ah, halo. Yaani ninachanganyikiwa sana. Nimeona hawa nao wanasema hawa ndio waje kambi Nkome. Sasa nitamchukua nani? Mimi nawaomba tu turahisishe mambo, tukutane kwenye kambi la mbinguni. Hapo ndo tunaimba sana. Hapo duniani naona kila kwaya naona hii ije. Sijui au mimi mwenyewe ndo nije kwenye kambi nishachanganyikiwa. Sasa zingatia hili. Nawakumbusha tena maeneo muhimu. Upande wangu wa kushoto wanawake wanaume, kwa kurekebisha tai na sketi utaona pale. Usije tukakaa hapa mwingine aelewe tu amekakamaa, akasema anasali kumbe mambo yameharibika. Angalia upande kule, pata huduma. Ni self service. Sasa wakitoka Sengerema vijana watakuja, mtakuja. Wakati huo wanakwaya sasa watakuja kwa uzinduzi. Kaa vizuri. Andaa fungu lako. Hapa ni mwendo wa fungu. Tumecheka cheka. Tunaingia kipengele kingine. Basi Mungu awabariki. Hawa ndio Sengerema vijana. Ngoja nikae niwaone kwa huku. Huenda nikaja tena kwa Pastor Sai hapa kuchagua chagua. Ni basi.
Nakumbuka safari ya Waisraeli kutoka utumwani. Nakumbuka safari Nakumbuka safari ya Waisraeli kutoka utumwani kwenda Kanaani. Ndugu, ilikuwa safari yenye vikwazo vingi, lengo lake Mungu kuwatoa watu utumwani. Ilikuwa safari yenye vikwazo vingi, lengo lake Mungu kuwatoa watu utumwani. Ajabu sana. Watu walianza kumlilia Musa, bora uturudishe kule Misri. Mara ngapi Mungu anakurudisha utoke Misri? Waanza kunung'unika na kusema hafai. Anapenda watu wake wote watoke Misri. Warudi kwake huko ndiko atawajaza baraka. Juu mbinguni, dhambi akitubu na kurudi kwake Mungu. Atapata msamaha. Kwa dhambi zake. Kwake Bwana tukaupate ukombozi. Juu mbinguni, dhambi akitubu na kurudi kwake Mungu. Atapata msamaha. Kwa dhambi zake. Kwake Bwana tukaupate ukombozi.
Yohana, umekaa pabaya. Umekaa pabaya. Eh.
Njooni twende kwake tukamsifu Bwana, yote alimaliza pale Kalvari. Ndugu, tuache ya dunia, turudi kwake yeye. Ukombozi wetu upo mikononi mwa Yesu. Tuache ya dunia, turudi kwake yeye. Ukombozi wetu upo mikononi mwa Yesu. Tuwe waaminifu ili ajapo Bwana atuchukue sote twende mbinguni. Mara ngapi Mungu anakurudisha utoke Misri? Waanza kunung'unika na Zake kwake Bwana tukaupate ukombozi. Juu mbinguni dhambi akitubu na kurudi kwake Mungu
Atapata msamaha.
Kwa dhambi zake kwake Bwana tukaupate ukombozi.
Wanakuwa wanaipanga. Wanaruka hapo, wakimaliza bondeni ruka haraka.
Siku zote za maisha yangu mimi nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Haya mambo ya kwa Yesu kuna raha.
Yohana, njoo mara moja, njoo mara moja. Yohana.
Maisha yangu ya kale yalikuwa na maswali mengi, na njia nilizopitia zilikuwa mbaya sana. Baba na mama wakasema, hatuna mtoto tena. Machozi ya wazazi yakawa msiba kwangu, machozi ya wazazi yakawa msiba kwangu. Nisamehe Baba, nipokee Baba, leo nimeamua Bwana kuanza ukurasa mwingine. E Bwana niokoe, Bwana nisamehe, andika jina upya kwenye kitabu cha uzima. E Bwana tuokoe, Bwana tusamehe, andika jina upya kwenye kitabu cha uzima. Na siku ikawadia, mahubiri yameshamiri, na neno lake Mwokozi likasemwa waziwazi. Ndipo nilipokata shauri ya mimi kubatizwa, nikayakanyaga maji, nikawa kiumbe kipya. Nikayakanyaga maji, nikawa kiumbe kipya. Nisamehe Baba, nipokee Baba, leo nimeamua Bwana kuanza ukurasa mwingine. E Bwana niokoe, Bwana nisamehe, andika jina upya kwenye kitabu cha uzima. E Bwana tuokoe, Bwana tusamehe, andika jina upya kwenye kitabu cha uzima. Kila mtu kanisani anaweza simulia jinsi Mungu kamtoa huko dhambini.
Yule ajifunzaye kisa hiki. Nisamehe Baba, nipokee Baba, leo nimeamua Bwana kuanza ukurasa mwingine. E Bwana niokoe, Bwana nisamehe, andika jina upya kwenye kitabu cha uzima. E Bwana tuokoe, Bwana tusamehe, andika jina upya kwenye kitabu cha uzima. Leo nimeamua Bwana kuanza ukurasa mwingine. Leo nimeamua Bwana kuanza ukurasa mwingine.
Basi. Nageuka
Haya sasa ndio ule wakati tuliosubiri kwa hamu. Kama na wewe unatamani kuwaona, sema amina kubwa.
geuka huku. Nageuka huku pazuri.
Haijatosha hiyo, haiwezi kuwaleta hiyo amina ya kichovu hiyo. Kama una furaha na tukio la leo, sema amina. Haya, ndugu yetu DJ hapo, niletee biti ya shangwe, tuwalete mabibi harusi na mabwana harusi wa mission katika siku ya leo. Shangwe.
Acha kwanza nataka yani sasa wanatoka sehemu nyingine.
Jamaa, mbona wananitisha? Utafikiri kishindo cha washami
Ubaya wanatoka sehemu nyingine.
hivi vyuti, hivi vyuti sio vya kawaida hivi.
Oya.
Tunasema wanaenda kuoa, kumbe ni uzinduzi tu.
Nabadilisha.
Mkioa si mtavaa magunia. Biti ya shangwe, weka biti ya shangwe uniletee ndugu zetu watu wa mission. Basi wakati wanajipanga nione bondani Koti C haraka haraka. Koti C luka hapo. Koti C basi tayari. Tulia, rudini, nitawaita tena, samahani. Kumradhi, kumradhi. Basi hiyo ndio biti ya shangwe. Ianze tena ndugu DJ, ianze biti ya shangwe. Twendeni, twendeni tayari.